Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ikiwa basi twarejelea tu pale ambapo tulikuwa jana, ila tu kuna jambo tofauti ambalo ningependa tuanze kujifunza kutoka pale pia. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia yangu inasema hivi, verse 3 to verse 5. Biblia yangu inasema hivi kwamba kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kambi ya Waaramu, inawezekana na wakatuua au wasituue. Kwa hivyo choices ni mbili, watatuua ama wasituue. Number 5, hivyo giza lilipoingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Maana mstari wa 6, wacha tuendelee 6 kidogo. Maana Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Waaramu wakadhani kuwa mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na Wamisri kuja kuwashambulia. Basi katika usiku huo Waaramu wakakimbia wote ili kuyaokoa maisha yao, wakiacha mahame yao, farasi na punda wao na hata kambi yao jinsi ilivyokuwa. Tumesoma hadi mstari wake wa 7. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, tunaona watu ambao walikuwa kulikuwa na wanne ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Sijui kama unaelewa ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa unafanya watu wanakutenga, unabaki peke yako, hauwezi fanya lolote, maana ilikuwa inakaa inauma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Kama ni ukianzia kwa kidole ni kama saratani, lakini ni tofauti. Ulikuwa ukianzia kama pahali unakula mwili, unakula, unapata mtu vidole zimeisha nini hivyo, ilikuwa inakuuma hivyo. Hiyo ndio ukoma nyakati hizo. Kwa hiyo basi napoangalia ni ugonjwa ambao ulikuwa ukipata mtu, maana ulikuwa ni wa kuambukizana, mtu anatengwa, anaachwa peke yake, unabaki alone. Wachana saa hizi unasema ukishatengwa kidogo, isolation kidogo, unasema oh, saa hizi unakuwa isolated na bado uko sawa, hauna wengi wao hawana maumivu, lakini saa hiyo nyakati zile ulikuwa unakuwa isolated ni kama forever. Nafaa ukae huko, maana wewe ni mgonjwa wa ukoma unless Mungu akuponye. Unajua pia mtu ambaye anagonjeka ukoma kuna uwezekano ungemjua. Wachana sasa hivi COVID-19, mtu akiwa na COVID hujui, wakati ungejua huyu ako na ukoma, ungeona tu. Kwa hiyo basi nasema haya yote kwa nini? Naangalia vile hali ilivyokuwa. Ni watu ambao walikuwa na ukoma, watu ambao walikuwa hajiwezi kwa njia moja au nyingine. Na katika kuwaza kwangu, walipofika mahali wakafanya uamuzi, wakasema mbona tukae hapa mpaka tufe? Si twende kwa watu fulani ili hao watu waweze kutusaidia kwa njia moja au nyingine, tutasaidika kule. Lakini options ziko mbili. It is either watu hifadhi hai na tunaweza tukasaidika, ama watu uwe. Nafikiria labda angalikuwa mwingine, ukianza kufikiria kuhusu kuuawa, unafika mahali ka uoga fulani kana kuingia. Saa hizi tu mtu akikwambia kuna roadblock imewekwa. So hiyo roadblock iwekwa, ukienda pale utapata askari. Na hawa askari sana sana iwe usiku. Ukiwa kichwa ngumu unaweza ukatoroka ukaenda ukapita uende kule unakoenda. Au jambo la pili, ukitoroka mbio wanaweza kukupiga risasi ukakufa. Na vile ambavyo tunajua nchini Kenya, of course hata mambo ya curfew tunasikia jana ripoti ikatokea kuhusiana na idadi ya watu ambao wameuawa wakati wa utekelezaji wa curfew. Kiholela holela tu hivyo tu. Kwa hivyo ukisikia kwamba ukitoka uende upite kwa hiyo roadblock utoroke, unaweza ukafika hapo mwagi kidogo, ukitoroka mbio unaweza ukatoroka ukafaulu ukaenda wakakuacha, ama pia ukatoroka mbio ukapigwa risasi ukakufa. Unaposikia kuhusu kufa unasema wacha tungoje ngoje hiyo roadblock, hiyo lockdown ikapate kuondolewa. Kwa hiyo basi unaposikia mambo kama hiyo, watu kuwa locked within Nairobi. Kwa hivyo unaposikia hivyo unasikia kuogopa. Hawa wenye ukoma wanne wangefika mahali waogope, wasikie tukienda huko surely si tunaweza uawa. Na la ajabu ni kwamba wakafanya timing. Giza lilipoanza kuingia ndipo walipotoka kwenda. Hawakwenda mchana, walifanya timing yao vizuri. Kwa hivyo nawe katika maisha, nasi katika maisha, tufanye timing. Not every time is good for everything.
There is time for everything. Yafaa tupangilie vizuri. Unapopanga mambo yako, ndio Mungu amekuelekeza, lakini timing ni nzuri. Mungu amekwambia siku moja utakuwa governor. Yes, lakini timing yako. Mungu amekwambia siku moja utakuwa bishop. Yes, lakini timing yako. Mungu amekwambia utakuwa nabii. Yes, lakini timing yako. Je, unaenda na time ya Mungu? Je, umeshajiangalia ukajua kwamba that is the timing of God? Na acha nikwambie, hata Mungu anaweza akakuelekeza akwambie wakati wa kuacha hii kazi umefika ama umekaribia. Anapokuelekeza anakuambia kwamba kuna kampuni nyingine ambayo utakuwa unafanya kazi pale, utoke hapo mahala upo. Je, ni wakati upi? Ni immediately? Ni baada ya muda mfupi ama wakati upi? Wakati mwingi watu wameacha tu kazi, mtu anafika mahali anasema Bwana aliniambia niache ile kazi nikaacha, lakini ukiangalia unaona anahangaika, unashindwa kwa nini? Timing ni muhimu sana, ni jambo ambalo nafaa tuzingatie zaidi, mpendwa msikilizaji. Timing wa saa. Biblia inasema kwamba timing of God is the best. Kwa hivyo timing ni jambo la kwanza muhimu zaidi ambalo tunajifunza kutokana na wenzetu pale. Yafaa uangalie, maana waliongea mapema, lakini mbona walingoja mpaka giza liingie ndio wakatoka? Simaanishi kwamba kwa giza ndio kuzuri, ati wewe fanya vitu zako kwa giza giza. Nasema kwamba fanya vitu zako wakati unaofaa. Usingojee. Kama ni kujenga, mpendwa, usingoje. Kama una uwezo wa kujenga sasa hivi na wewe bado ni kijana, bado hujazee, usiseme kwamba utajenga ukiwa na miaka 50. Timing, fanya vitu kwa wakati, okoa muda, fanya kwa wakati unaoweza. Mungu akifungua njia na una uwezo, do it, usingojee. Kama unaweza msaidia mtu, usingojee. Timing nzuri, fanya kwa wakati. Kama ni wakati huo, saa iliyokubalika ndio hiyo. Na hata kama ni kuokoka, wakati uliokubalika wokovu ni sasa. Kwa hivyo usingojee unasema nitaokoka, nikisha wacha nikule kule raha ya ujanani kidogo, nikishazeeka nitaokoka. Nani alikwambia utafika hiyo miaka? Nani alikwambia? It's not our right, oh. Ni kwa neema tu Mungu anatupa pale. Kwa hivyo of course natangaza kwamba nitaishi miaka nyingi, sitakufa prematurely. Nawe pia hutakufa prematurely. Lakini je, unajua maturity ya miaka yako? Maana hakuna yote, na ni ombi langu kwamba hakuna yote atakufa prematurely. Lakini je, do you know the maturity of your age? Mungu tufunze. God help us to number our days. Ni maandiko. Usije ukafanya vitu kwa kuchelewa, fanya kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo basi timing, walifanya timing yao vizuri, mpendwa msikilizaji. Na baada ya kufanya timing yao hawakuogopa, walichukua hatua. Nawe pia usiogope jambo lolote, chukua hatua na Mungu atakutangulia, atakuwezesha na utafaulu kwa yote. You will fail not. Chukua hatua, jua wakati wako unaofaa ni upi, alafu chukue hatua. Bila shaka, greater is he that is in us than the one that rules the world. Kwa hivyo atatuongoza na tutapata ushindi. Mradi timing. Jambo la pili, tusiogope. Mambo mawili muhimu sana katika maisha ya mlokole ili uweze kufaulu. Baba, tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa uongozi wako, asante kwa neno lako. Baba, tusaidie kwamba Jehova tukajua wakati wako, maana your timing is the best. Mambo yote ambayo Baba umetuahidi mazuri, Bwana, wakati wako ndio kifunguo muhimu kwa ahadi zako Bwana. Tuomba kwamba Jehova inaenda pamoja nasi, tutangulie kwa yote, maana wewe ni mwema. Asante Yesu kwa neno lako, tusaidie ili tukapate kuliweka kwa matendo, kwa jina la Yesu, amen. Baba Mungu akutende wema. Ni wapo kwa pale ungependa kuokoka, unaweza rudia ombi hili pamoja nami. Labda ungependa kuokoka, maana wakati wa kuokoka ni sasa hivi. Wakati wa kumrudia Mungu ni sasa hivi. Kama uko pale, labda ulikuwa umerudi nyuma, maandiko yanasema kwamba wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hivyo popote pale ulipo, rudia ombi hili pamoja nami. Labda ungependa kuokoka, sema hivi, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba unisamehe, liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu, maana naokoka nikiamini. Amen. Mungu, naomba mtawale mpendwa huyu, muongoze katika njia zako Baba, asiwahi rudi nyuma tena, bali azidi kutumania. Marafiki wabaya muondolee, na ukapate kumuongoza na kumpa marafiki wema, ili akapate kusonga mbele na akapate washauri wema, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, Amen. Mungu akutende wema, umeokoka. Kumbuka basi kwa kuokoka kwako malaika mbinguni wanashangilia, maana ni kitu ambacho ni kulingana na maandiko kwamba hata mtu mmoja akiokoka, kwa kuokoka kwako malaika mbinguni wanashangilia. Tunashukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na kama umerudia ombi hili, naomba hivi, unaweza andika tu jina lako, niandikie tu jina lako, alafu utume SMS hapa moja kwa moja. Andika tu jina, sema mimi ni so and so, nimeokoka leo. Victor Mandala niko hapa hili, nimeokoka leo, ama nimemrudia Mungu leo, ni sawa. Alafu tume kwa nambari yetu ya SMS ambayo ni 011 008 9270, yani 01.